Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa da'wati wa dalala ala al khair ibtigha mardati llahi wa qurbihi wa thawabihi. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na darasa yetu ya mirathi katika mwendelezo wa darasa zetu za Ribatul Ilmi Sharif, na tulianza kuzungumzia wanaorithi katika wanaume, wanaorithi katika wanawake, maana ya kupata fungu na maana ya kuwa ni asaba. Leo kabla ya kuendelea, kwa sababu mlango unaofuatia inazungumzia mafungu yaliyokadiriwa katika Qur'ani, lakini kabla ya kusoma hayo mafungu kuna maneno au mustalahati ambazo zitakuwa zinajirejea rejea katika masaili yetu ya kimirathi tutakayokuwa tunaendelea nayo. Kwa hiyo tutapendelea kwanza tuyajue hayo maneno na maana yake, ili tutakapokuwa tunakwenda katika mtiririko wa darasa uwe ni wepesi kufahamika. Kwa hiyo tumeweka ubao ili uwe ni wepesi kutumia na kufahamika. Kwa hiyo kama tulivyosema kuwa maiti ana warithi wake, na warithi wako namna mbili, kuna warithi wa kiume na warithi wa kike. Lakini hapa tutakuwa na matamshi ambayo tunayarudia rudia. Ya kwanza ni waladu sulb. Waladu sulb. Waladu sulb maana yake ni mtoto wa maiti moja kwa moja. Huyu maiti mtoto wake wa kiume au wa kike, hao wote wanaitwa ni waladu sulb, ni watoto wa moja kwa moja wa maiti. Japokuwa huyu mtoto wa kiume anaitwa ni waladu sulb, mara nyingi tunamtumia huyu. Huyu tunamuita bintu sulb. Sulb maana yake ni uti wa mgongo, lakini katika mirathi ukiambiwa waladu sulb maana yake ni mtoto wa maiti moja kwa moja. Kisha hapo hapo kuna istilahi ya pili tunayotumia, waladu ibn, mtoto wa mtoto wa kiume wa maiti. Kwa hiyo huyu ni maiti, mtoto wake wa kiume, kisha huyu mtoto wa mtoto wake anaweza kuwa wa kiume na anaweza kuwa wa kike. Kwa hiyo hawa wawili hawa wanaitwa waladu ibnin, watoto wa mtoto wa maiti, mtoto wa mtoto wa maiti, mtoto wa mtoto wa maiti, mtoto wa mtoto wa maiti. Kwa hiyo huyu anakuwa ni dhakar mwanamme, huyu anakuwa ni untha mwanamke. Kama huku ni waladu sulb dhakar na waladu sulb untha. Kwa hiyo hawa tutakuwa tunakariri katika kuwataja taja. Istilahi nyingine ambayo ni muhimu kuijua vile vile ni hili neno linaitwa far'u warith. Hii far'u warith itajikariri katika warithi wote ambao ni ashabul furudhi, wale wanaopata nusu, wanaopata robo, wanaopata thuluthi, wanaopata thuluthani, yote katika mafungu yote. Katika moja ya masharti muhimu ni kuto kuwepo far'u warith au kuwepo far'u warith. Ima tutaambiwa sharti yake ili huyu mtu apate fungu fulani, basi asiwepo far'u warith au awepo far'u warith. Kwa hiyo far'u warith ni nani? Anasema far'u warith ni tawi la maiti. Warith maana yake lenye kurithi, maana yake limetimiza masharti ya kurithi. Kwa hiyo ima ni mtoto wa maiti wa kiume au mtoto wa kike Au mtoto wa mtoto wa maiti wa kiume, au mtoto wa kike wa mtoto wa kiume maiti. Hawa wote hawa wanaitwa ni far'u warith. Ni far'u kwa sababu ni tawi la maiti, linaitwa warith ikiwa litatimiza masharti ya kurithi. Kwa hiyo walad sulb ni mtoto wa maiti, anaweza kuwa wa kiume au wa kike. Waladu ibnin ni mtoto wa mtoto wa maiti, wa kiume wa kike. Sasa ukimkusanya waladu sulb na ukimkusanya waladu ibn, hawa wote kwa mkusanyiko wa pamoja wanaitwa far'u warith. Baada ya hapo, istilahi nyingine muhimu ambayo tunatakiwa tujue ni muassib. Muassib ni nani? Muassib ni ndugu wa yule tunayemzungumzia, wa mrithi ambaye tutakayemzungumzia. Ameitwa muassib, maana yake anamhamisha yule ndugu yake kule kupata kwake fungu, anahamia na kuwa ni asaba. Kama tulivyopita nyuma, asaba maana yake ni kupata kile kilichobaki baada ya kupewa wenye mafungu, na fardh ndo fungu. Kwa hiyo muassib mara nyingi anakuwa ni ndugu wa kiume ambaye anamfanya ndugu yake wa kike atoke kwenye hali ya kupata fungu kuja katika hali ya uasaba. Mfano ibn, huyu ni muassib. Vile vile akh shaqiq, ndugu wa maiti, baba moja mama mmoja, akh li ab. Vile vile ibnu ibni. Mara nyingi hawa ndio muassib. Kwa hiyo wakiwepo hawa, akiwepo ibni, binti huyu anakuwa badala ya kupata fungu anakuwa ni asaba. Akiwepo huyu bintu ibni, badala ya kupata fungu anakuwa asaba. Akiwepo akh shaqiq, ukhtu shaqiqa, anakuwa badala ya kupata fungu anapata asaba. Na akiwepo akh li ab, huyu ukhtu li ab, badala ya kupata fungu anapata asaba. Kwa hiyo ndio maana akaitwa muassib. Kwa hili neno muassib pia litakuwa linajikariri katika masaili yetu tutakayotaja mbele. Istilahi nyingine ambayo ni muhimu kuijua na kuitambua kwa sababu tutakuwa tunairudia mara kwa mara ni mumathil. Mumathil ni ndugu wa kike akiwepo ndugu yake wa kike. Maana yake mfano yuko binti, kwa hiyo akiwepo wa mfano wake ambaye ni binti mwenzake, kwa hiyo yule anakuwa ni mumathili wake aliyefanana naye. Kwa hiyo itakuwa ni binti kwa binti, au bintu ibni kwa bintu ibni, au ukhtu shaqiqa kwa ukhtu shaqiqa, au ukht li ab kwa ukhtu li ab. Kwa hiyo hawa akiwepo mwenzake, wakishakuwa wawili, huyu wa pili anakuwa anaitwa mumathil, alifanana na huyu. Hawa wakiwa wawili, huyu wa pili anaitwa ni mumathil, na hawa wakiwa wawili, huyu wa pili anaitwa mumathil, hawa wakiwa wawili, huyu wa pili anaitwa ni mumathil. Kwa hiyo mumathil maana yake aliyefanana naye. Kwa hiyo istilahati hizi kujua waladu sulb, waladu ibni, far'u warith, muassib na mumathil, haya ni mambo muhimu ambayo tutakuwa kila wakati tunayataja. Vile vile katika istilahi ambazo tutakuwa tunazo, kuna kitu ambacho tutakuwa tutakitaja baadaye. Kuna akhun mubarak na kuna qaribun mubarak. Kuna ndugu mwenye baraka na kuna jamaa ambaye ni ndugu lakini anakuwa anaitwa ni qarib kwa sababu ima ni mtoto wa ammi au ni daraja ya chini zaidi, mwenye baraka, ambaye tutakuja kumuona mbele huko katika masaili tutakuja kusoma. Kwa hiyo darasa yetu tunaishia hapa katika kuzungumzia istilahati hizi za mwanzo za muhimu ambazo tutakuwa tunazikariri mara kwa mara. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.